Ndani ya Ramadhani wamefutarishana hapa mahanithi. Lugha hii na ijulikane, lazima isemwe. Kwa nini tuwapambe pambe? Nitumie lugha gani unataka nijue? Njoo basi wewe mwenye kujua misamiati, njoo nabii niseme nini ili wajulikane hawa. Ba. Haya, tokiita mashoga ndio iweje? Si ndio lile lile lengo lile lile. Hawa wamefutarishana. Kama si mkuu wa mkoa kwenda kuwatimua wasingeondoka. Kwenye nchi hii tunasema tuna Waislamu. Mtu haki yake apewe bwana, wakati mwingine pamoja na kwamba nini, lakini mkuu wa mkoa Mheshimiwa Ayubu Siyuni basi hapa kaifanya kazi kweli kweli, anatoa mifano angalau huyu apate sapoti, lakini bado kuna watu wanamkandia, tena wengine wanamkandia. Maana sizungumzi kisiasa, mimi nazungumza kiukweli, na ndio maana tumeona, ndio maana tunaongea haya. Kuna baadhi ya watu mpaka kwenye vikao vya kupanga sijui bajeti zao nini wanampinga ili baadhi ya mambo yasiondoke. Sasa hivi huu mpango huu umewekwa ni mpango maalum. Kwanza wanasema tunataka kuhakikisha kila nyumba ina mtambo wa asali. Unajua mtambo wa asali nini? Kwamba kila nyumba aweko hanisi awemo. Tabia gani? Au aweko shoga. Hawa ni ndugu zetu na ni watoto wetu. Tunaharibiwa hivi hivi tunaona. Basi wamekuja kufutarisha, saumu zao sizo, midamu hawajatubia, itakuwa futari ndio. Kwa hiyo wakaitana pale zikankara sijui na zidandara. Maana hii zikankara maana yake Zanzibar zikankara na kaka waloregea. Zidandara Zanzibar madada wanopiga brenda, wanowafanya wasichana wenzao. Kwa hiyo hapo mmoja alisema walipotimuliwa, toka lini jambo likafanywa na mahanithi likawa? Sasa kama hayawi haya mambo na mnajua, hebu acheni mtubie. Hii lugha leo itachafua kweli kweli. Yule shekhe mzima anasema maneno. Ndiyo lazima iwaume wengine. Hii lugha nimeitumia makusudi.